Katika kuhakikisha vitendo vya ukatili kwa mtoto vinapungua ama kumalizika kabisa, baadhi ya walimu wa shule ya msingi na sekondari kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini wamekutanishwa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kupatiwa mafunzo ya namna bora ya kupambana na vitendo hivyo katika jamii. Mwandishi wetu ana undani wa taarifa hii.
Ni kundi ambalo linategemewa kwa siku za usoni, lakini kundi hili limekuwa likipata madhira mbalimbali katika jamii, hasa suala zima la ukatili kila kukicha. Kwa kutambua umuhimu wa kundi hili, CSSC limewakutanisha walimu kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini ili kutafuta mwarobaini katika jamii wa kuhakikisha vitendo hivyo vinapatiwa ufumbuzi wa kina. Akizungumza kwenye semina hiyo ya siku 5, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Kikatoliki Kilimanjaro amesema kuna haja ya kuongeza nguvu zaidi ya mapambano ya ulinzi na usalama kwa watoto kwa kuwa hali imekuwa mbaya.
Hizi tunayosikia kwamba kesi zipo na ni nyingi ni kweli, lakini hiyo ni tone tu kwenye maji ya bahari. Sitaji kuwa ni nabii wa kutabiri maovu, sitaji kujiweka kwenye nafasi hiyo, lakini ukweli unabaki kwamba kwa kweli hali ya watoto wetu si salama kivile. Hali ni mbaya kuliko tunavyotaka kukiri. Niwe mkweli tu, kwa sababu yako mengi yanafanyika huko vijijini na hakuna mtu anayesema na hakuna mtu anayeripoti. Sasa haya yanabaki kwamba yapo, lakini basi ndio hivyo. Na ukishuhudia hata kwenye semina kama kwa mfano hapa, walimu wangu walikuja hapa, wao wenyewe wametoa ushuhuda kutokana na maisha yao wenyewe, namna wao wenyewe walivyotendewa wakiwa watoto. Wamesema hapa tangu mwanzo, yani ndio anasema wakati ule niliona kwamba mimi nadhani kwamba napendwa, nadhani ni hivi, lakini baadaye ndio anakuja kuangalia akasema, jamani, kumbe yule jamaa kumbe alikuwa anani abuse. Unaona? Sasa kuna mila zetu nyingine. Mila zetu nyingine kwa wakati ule zilionekana kama ni sehemu ya utamaduni wetu, ni mambo yalikuwa ni sahihi. Tunafika mahali tunasema hapana. Kwa sasa hivi hapana, ni ukatili. Unaona? Kwa mfano sasa hivi mila, kwa mfano ukeketaji. Kwa wakati ule ilionekana kwamba ndio mila, ndio hivyo. Kwa wale walikuwa wanafanya tunawahurumia kwa kutumia kigezo cha ujinga, kwa maana ya kutokujua. Sasa hivi kwa vile tunajua madhara yake na madhara yake yako wazi, hatuwezi kuendelea na kitu kile kile eti kwa sababu kilikuwa kinafanyika zamani. Sasa hivi kwa vile tumeshajua kwamba kitu hiki madhara yake ni 1 2 3, tunasema tunaweka nukta hapa, tunaacha kufanya kuanzia hapa baada ya kuelewa madhara yake ni nini. Tufike mahali tuseme haya hata kama yalikuwa yanafanyika, hapana. Unaona? Yalikuwa yanafanyika kwa kutokujua, sasa tunajua. Kwa hiyo tuweke nukta, tusifanye tena. Lazima kuwepo na siku ambayo inatupa uwanja wa kumwangalia mtoto wetu wa Kiafrika na kuzungumza yale yanayomsibu huyu mtoto. Tukiacha hivi itakuwa ni business as usual, kwamba unaenda unafanya vitu ni kawaida tu, watoto wanaenda shule, wako likizo, wameenda kanisani, wamerudi, basi. Lakini huyu mtoto katika mazingira yake ni kitu gani kinachomsibu?
Awali mshauri wa elimu na afya kutoka CSSC Joshua anaeleza lengo la kuwakutanisha walimu hao.
Tumekutana hapa na walimu kutoka katika shule 8 za makanisa, lakini zote zimetoka katika kundi moja la kanisa Katoliki, ambapo tunaelekezana kuhusiana na masuala ya usalama wa mtoto. Kwa hiyo tunawawezesha ili baadaye waje kuwa ni wawezeshaji wakuu wa kitaifa, ambapo watapita katika mikoa yote ya Tanzania kwa shule zetu za makanisa ili kuweza kuwafundisha wale walimu wengine ambao hawajafika hapa ili waweze kujua kuhusiana na masuala ya kumlinda mtoto. Lakini lengo kuu ni kumsaidia mtoto aweze kukua katika maadili yanayompendeza Mungu na baadaye wawe watumishi wazuri katika serikali na sehemu nyingine mbalimbali ambazo wataenda kutumika baadaye. Kwa maana hiyo mafunzo haya yatachukua siku 5, ambapo tunaanza leo tarehe 19 mpaka tarehe 25, na yamefunguliwa na mkurugenzi mkuu wa mtendaji wa taasisi yetu ya CSSC Mr. Peter Maduki. Kwa maana hiyo walimu wataendelea kujifunza hapa mpaka hapo tutakapomaliza tarehe 25. Wakirudi watakuwa tengeneza action plan ambayo wataenda kuitumia kwa ajili ya utekelezaji kwanza katika shule zao, alafu na shule zilizo jirani. Alafu baadaye wataanza sasa kutoka katika shule za mbali kwa ajili ya kwenda kutoa mafunzo kama haya waliyopata.
Kwa upande wao, walimu waliohudhuria semina hiyo nao hawakubaki nyuma kuelezea matarajio yao kupitia semina hiyo.
Ambayo nimeipata ya kupata mafunzo haya itakuwa ni chachu njema ya mimi pia kwenda kuwawezesha wanajamii wengine, wazazi, walimu wenzangu, lakini pia vijana ambao nadhani tuko pamoja, ni wakubwa kuliko wadogo, maana wanafunzi tulionao sisi ni wana level mbalimbali. Kwa Kwa hiyo wale wakubwa ambao nikiwawezesha watanisaidia pia kutengeneza awareness kwa watoto wengine wadogo kupitia vilabu ambavyo tunavyo vya child protection. Kwa hiyo ndicho ambacho naona fahari yangu, namshukuru Mungu kwa kupata nafasi hii ya kujengewa uwezo na kuongezewa uwezo katika hali ya kumlinda mtoto wa Kitanzania.
Kwa hiyo sisi tunapata mafunzo hapa, tutaenda kuwawezesha walimu wenzetu pale shuleni, lakini vile vile jamii inayotuzunguka mkoani Mtwara na hata nje ya Mtwara pia. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu, ni wengi walimu, tuko wengi sana, lakini sisi tumepata bahati ya kupata mafunzo hapa.
Kwa jamii nyingine yoyote popote, waendelee kutoa semina hizi ili Tanzania tunaenda kuijenga iwe Tanzania ya watu kweli walio imara, ambao wana hofu ya Mungu, wanaompenda Mungu na wakatembeze upendo popote duniani, kwa sababu amani ndio inampa mtu fursa ama fursa mtu kuishi kuwa yeye kama alivyo na kuitumikia nchi yake kwa ujumla.
Kufanyika kwa semina hiyo hakuna budi kuungwa mkono ili kuhakikisha suala zima la ukatili na usalama kwa watoto linapungua ama kumalizika kabisa.